Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Mungu wetu aliye hai. Ni mimi mtu wa Mungu Nabii JB. Kumbuka bado niko mlimani, naendelea kukuombea na lazima maisha yako yafunguke. Endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya YouTube ambayo inapatikana kwa jina la Uponyaji Mlima Makimbilio, lakini Facebook kwa jina la Nabii JB Madai na TikTok kwa jina hilo hilo la Nabii JB Madai. Huko kuna mafundisho mengi ambayo hapa yapo, na usisahau kulike, kushare kwa watu wengine, lakini pia kusubscribe ili chaneli hii iendelee kuwa hai na kuleta vitu vizuri vinavyosaidia maisha yako. Okay, leo niko na ujumbe mwingine hapa. Nataka nifundishe kwa habari ya dalili. Utajuaje mtu amefungwa? Utajuaje kama maisha yako yamefungwa? Watu wengi wamefungwa, adui amefunga maisha yao, adui amekamata maisha yao, lakini hajui kama amefungwa. Kumbuka, chochote kile ambacho hakiko kawaida, nyuma yake kuna spirit, kuna roho. Unapoona mambo yanaharibika katika viwango ambavyo sio vya kawaida, unapoona unachokifanya kinapitia ugumu au upinzani, jua nyuma yake kuna kitu kinachofuatilia, kuna kitu kinachokwamisha, kuna kitu kinachoharibu. Biblia inasema kwenye ile kitabu cha Isaya 42 ule mstari wa 22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala pana aokoaye, wamekuwa mateka wala pana asemaye rudisha. But these people robbed and spoiled, they are all of them not in hall, and they are hid in prison houses. In prison houses. Nataka hapo ilo neno in prison houses, yani kwenye majumba ya magereza. Kumbe kuna magereza ya kiroho. Kumbe kuna watu maisha yao yameibiwa. Kumbe kuna kundi la watu wametekwa. Kumbe kuna kundi la watu wamenaswa. Nisikilize, utajuaje kama maisha yako yamefungwa? Nataka tu nieleze tu leo dalili. Dalili namba 1, ikiwa kila unapokaribia pointi yako ya upenyo, unapokaribia mahali pazuri, unataka upige hatua fulani kubwa, au unataka upenye mahali upate mpenyo mkubwa wa fedha, matatizo yanakuandama. Kuna watu hawajawahi kushika 100,000, akishika 100,000 tu matatizo yanainuka. Kuna watu wakishika milioni, wakishika fedha fulani kubwa kwenye maisha yao, anashangaa matatizo, atasikia mama anaumwa, mara magonjwa, mara kesi, mara misiba. Ni nini kinachotafutwa? Fedha ikiisha, kila kitu kinakaa sawa. Hiyo ni dalili mojawapo utajua kwamba maisha yako yamekamata. Wengine ni watu ambao mtu anatafuta mfano kazi, anafanya interview kabisa, anaibiwa kabisa ile kazi yake ipo, na dalili zote zinaonyesha kabisa kwamba anaonyesha dalili tayari kabisa zinaonyesha kwamba atapata ile kazi. Anaidiwa kabisa ile kazi utaipata kwa 100%, lakini mwisho wa siku matokeo yanatoka, wanapata wengine, yeye anabaki pale pale. Mtu mwingine kila anapopata mchumba anakufa, kila mchumba anayempata anamwacha. Wanaenda wanaenda, inapofikia mahali pazuri kwenye uchumba wao, uchumba unaharibika. Hiyo ni ishara kwamba kuna spirit nyuma yako, maisha yako yamefungwa. Kuna mtu amefungwa usiolewe. Kuna watu biashara zao kila zinapochanganya, ghafla inatokea tatizo tu, hiyo biashara inakufa. Dalili nyingine, kama unaota ndoto huko makaburini, unaota umekufa, unaota mambo hayako sawa, unaota unakimbizwa, hizo ni dalili mojawapo kati ya nyingi ambazo zinaashiria kwamba maisha yako yamefungwa. Hebu tuonane sehemu ya pili, nitaendelea hapo na Mungu abariki sana.